Waliojitoa kumtumikia Yesu wako tayari kumfuata. Akisema usizini, wako tayari kuacha zinaa. Akisema usiibe, wako tayari kuacha wizi. Akisema usitukane, hali kadhalika. Wako tayari kumfuata Yesu. Kufuata maana yake ni kufuata yale maagizo. Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Haleluya. Kwa hiyo kulishika neno la Yesu ndiyo maana ya kumfuata Yesu, ili uheshimiwe. Haleluya. Utaheshimiwa hata kama watu hawakutambui. Yeye Mungu akikutambua utaheshimiwa tu. Haleluya. Haleluya. Haya ndiyo maisha yanayoweza yakafanya mtu akawa na Mungu katika maisha yake. Maisha yanayoweza yakabadilisha historia ya mtu katika maisha yake. Haleluya. Maisha yanaweza yakageuza namna ya baraka zako katika maisha yako. Mtu wa kuheshimiwa na Mungu, anayeheshimiwa na Mungu hataweza kabisa kushindwa katika maisha yake. Atafaulu katika mambo yote anayoyafanya. Atashinda nguvu zote za mashetani. Atashinda uwezo wote wa nguvu mbaya. Atashinda magonjwa yote ya dunia. Atapona magonjwa yote mazito. Haleluya. Mtu akiheshimiwa na Mungu kila kitu kinawezekana kwake. Mtu anayeheshimiwa na Mungu. Ninakuomba sana. Ninakuomba sana ndugu uliyepo mahali hapa. Amua, amua, amua kuupokea utumishi huu. Utumishi huu wa namna hii utakupa kuheshimiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Utumishi wa kuhama, kuhama kutoka katika mambo yote yasiyompendeza Mungu na kukaa katika mambo yampendezayo Mungu. Haleluya. Tabia zote zinazomchukiza Mungu, kuhama kutoka katika tabia hizo, ukae sasa katika tabia za kumpendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Piga makofi vigelegele. Haleluya. Haleluya. Utumishi utakaompendeza Mungu, utumishi ambao unakupa kibali, kibali cha uponyaji, kibali cha kufunguliwa kutoka vifungo vyako, kibali cha kupona magonjwa yako, kibali cha kupata mibaraka. Haleluya. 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 Mungu anataka uhame kabisa, uhame kabisa. Mimi naona usihame kama Amanda. Mimi kwangu nimehama. Nimefungasha kabisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Huyu jamaa ni shahidi. Nifunga huyu ni shahidi. Alisaidia kwenda kubomoa manyumba. Tukahama. Tukabeba gari limejaa. Tukafika makao mengine. Tumehama kabisa. Mimi nimehama kabisa kwa Ibrahim. Haleluya. Huko uchakani nimewaambia bye. Tutaonana milele. Sasa hiyo ni hatari zaidi. Haleluya. Leo eti Mama Beni akahame kabisa peka, aage kabisa, itakuwa ni balaa. Haleluya. Lakini kwangu sio balaa, kwangu ndio kawaida. Haleluya. Mimi nimehama kabisa, hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba, hakuna cha nani, sijui baba mdogo. Hata wanihesabu tena katika mambo yao. Wanasema huyu jamaa kishapotea huyu, kishapotea. Na nimepotea kikweli katika mambo yao. Haleluya. Mimi nimehama kabisa kama Ibrahim. Ibrahim alichukua kila kitu. Na tangu alipoondoka hakurudi tena mpaka kufa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni mambo ya kweli. Tangu alipoondoka huko kwao hakurudi tena mpaka kufa. Wewe unataka na shangazi na mjomba, utayaweza? Haiwezekani kubana la mzazi, la shangazi, la mjomba, Mtoto wa mama mkubwa amekufa, mtoto wa shangazi amekufa, mtoto wa nani amekufa. Sasa injili nitahubiri saa ngapi? Jumatano nahitaji kusimama na Ijumaa na mwaka mpya, na vifo vinakuja. Kwamba mimi siziki watu. Pale nasikia naenda, nisiposikia naomba mnisamehe. Kiuliza niko injili. Tuko pamoja? Hata juzi alikufa baba mkwe wangu kwa aina nyingine, mama Mashanya ndio alienda badala yangu. Haleluya. Sasa mama, niko kwenye mkutano kwenda kuzika watu nitawezaje? Ni watu wa maana kweli, lakini wacha wafu wazike wafu wao, alafu twende tukahubiri kwanza injili, watu wengine wapate kutoa hai. Mambo magumu haya, mambo ambayo dunia itakuchukia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu huko kwa huyo mtu aliyekufa ndiko nilikochukua mke mimi. Alikuwa anafanya kazi huko mpaka nikamuoa kutoka huko. Lakini tulikuwa kwenye mkutano, mama Shanya ndiye alienda na huyo mama hapo. Ndio waliwakilisha mchungaji. Haleluya. Haleluya. Jamani, unataka heshima ya Mungu, heshima ya Mungu inapatikana kwa gharama sana. Kwa gharama sana. Mpaka uonekane ni wa ajabu sana hii dunia. Utaonekana ni wa ajabu. Mimi kwa wajomba zangu naonekana wa ajabu. Kwa mashangazi huko naonekana ni wa ajabu. Kwa baba wadogo naonekana ni wa ajabu. Kwa mabinamu naonekana ni wa ajabu. Kila mahali naonekana ni wa ajabu kwa sababu nimeamua kumtii Mungu. Haleluya. Nikaondoka ili kwamba nipate kuheshimiwa na Mungu. Leo mtu akiita jina la Mungu wa Mmanda anaona miujiza haraka. Kwa nini? Haleluya. Wapo watu wanaita jina la Mungu wa Mmanda wanaona maajabu tu. Haionekani hivi hivi. Heshima ya Mungu sio kitu kidogo. Ni mpaka uonyeshe kwamba unataka heshima ya Mungu. Mtu anayetaka heshima ya Mungu aamue kumtii Mungu kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Uache hizo mila za kwenu na mipango ya kwenu. Mipango ya babako ni upingaji tupu wa kazi za Mungu. Uache hivyo vitu. Haleluya. Ndipo tena uweze kuifanya kazi ya Mungu, ndipo uweze kudhibitika tena. Sisi hatusemi mdharau wazazi wenu, hapana. Ni mpaka uwahepe. Haleluya. Unawahepa, unawaheshimu, lakini unawahepa. Haleluya. Kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya mipango ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Utumishi utakaoweza kufanya upate upendeleo mbele za Mungu ni mpaka utakapokubali. Haleluya. Haleluya. Ndio Yesu anasema mwenzako uliye karibu naye amelala, mwamshe, kwa sababu ni ugali kidogo umekuwa mzuri. Kisha kula ugali lazima ustarehe kidogo. Kwa hiyo unamwamsha, unamwambia amka, kumekucha. Haleluya. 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 Mimi ninakuomba sana, Mungu akujalie, Mungu akujalie ubadilishe mazingira kwa ajili ya utukufu wa Mungu juu yako. Haleluya. Badilisha mazingira, hata kama wanakuona pale, lakini uwe mtu uliyebadilika. Umetoka kutoka roho ya kupinga mpaka roho ya kuheshimu, kutoka roho ya kupinga la Mungu mpaka roho ya kuheshimu la Mungu. Haleluya. Kutoka kutokutii mpaka utii la Mungu. Haleluya. Wakikutafuta wakukute katika la Mungu, waseme kwamba huyu dada na hilo la Mungu hatuwezi kumtoa, mwacheni Tabia mbaya hawa wasio na ibada za kweli, ibada zao wanafanyia kwenye magogo. Toka kwenye hao watu.
Hii fasi ni aje?
Wanajidai ni wazee wa kanisa, lakini wako tena magogoni.
Hii fasi ni aje? Nataka nisikie kipeke, nisiposikia peke ishi raia.
Mnaombea nini? Ambiwa toka.
Hii fasi ni aje?
Tuko pamoja.
Fasi ni aje?
Na ni wazee wa kanisa, wakifika kanisani wanarudi tena magogoni.
Fasi ni aje? Fasi ni aje? Fasi ni aje?
Hiyo toka. Haleluya, toka.
Fasi ni aje? Fasi ni aje jamani?
Toka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Kutoka 23 pale tumesoma, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na kwa ajili ya utumishi Mungu atabariki chakula chako, atabariki na maji yako, ataondoa ugonjwa katikati yako, hapatakuwa na atakayeharibu mimba kati ya watu wenu.
Vijana, huu mwaka ndio mwaka mwingine, huu mwaka kanisa kiongozi mkuu, alafu kwa ushirikiano fasi hii hapa.
Tuko pamoja? Haleluya. Na hesabu ya siku zako Bwana atatimiza.
Nataka kumjua, nataka muone, nataka muone.
Utumishi huo ni wa heshima. Mungu anakuheshimu. Mungu anabariki chakula unachokula. Haleluya. Chakula chako unachokula hata kama ni uji, Mungu anabariki. Haijalishi ni chakula gani unakula, Mungu anakibariki. Magonjwa mengine ya hata mauvimbe ya tumboni yanatokana na mabidhaa ya siku za leo. Bidhaa za siku za leo zimeharibiwa na shetani.
Pigeni hizo makelele basi.
Ndio maana unapokula utapata madhara tu, lakini watu wanaokula waliofanya maamuzi ya kumtii Mungu wote wanaponywa, kwa kuwa vyakula vyao, vinywaji vyao vinaponywa kwa jina la Bwana Yesu. Vinaponywa. Haleluya. Vinaponywa, havitakupa madhara. Kila kitu unachokinunua dukani kina madhara.
Bila yeye tusingefanya hii
Kwa hiyo hakuna namna ya chakula ambacho utakula ambacho madhara.
na tulijua nini itapatia.
Mimi nikilima nyanya zangu, hizo nyanya tayari zimeshachakachuliwa, unazokwenda kununua ni mbegu ambazo sio zile za asili, wamezichakachua. Mimi nitakula tu kuku. Kuku hizo, hicho chakula unachowapa hao kuku chenyewe kimechakachuliwa. Ndio maana unaweza ukawapa chakula tu wakatoa mayai tu. Inakuwaje? Si mayai yanatokana na jogoo? Mbona hawa wanatoa mayai bila jogoo? Kimechakachuliwa hiki.
Utaratibu wa sheria
Tuko pamoja? Ndio maana unaona wiki mbili kuku limekuwa hivi. Hivi ni kuku limefanyaje? Machakula yaliyochakachuliwa. Tunasema nakula kuku huko hotelini, hii kuku naona safi mafuta. Ina magonjwa. Tuko pamoja? Pasipokuwa na mkataba na Mungu huku duniani kuishi itakuwa ni ngumu. Tuko pamoja? Ndio maana unatakiwa usaini mkataba wa kutii Mungu. Tuko pamoja? Ili abariki chakula chako. Kikija mkononi mwako kinabarikiwa. Maji yakija mkononi mwako yanabarikiwa. Haleluya! Tuko pamoja. Lakini kama hutaki mkataba huo, kila utakachokula kitakuwa.
Serikali shida
Kinywa soda utakufa.
pia
Kinywa maji ya Kilimanjaro, wanaita Kilimanjaro, lakini yamechakachuliwa. Kabla hajawekwa kwenye chupa yalichakachuliwa yakawekwa huko sumu.
mstari
Unataka utaki. Unaweza kuona masafi, hamna.
imekodishwa na nini? Ndio
Yamewekwa makemikali tayari. Na kemikali ndio mbegu za shetani.